Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul mursalin sadiqul amin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo kwanza nihusie nafsi yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hii aya ni maarufu sana. Hii aya inasomwa takriban kila siku ya Ijumaa. Katika ufunguzi wa khutba ya hii huwekwa mbele sana, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumcha Mwenyezi Mungu mpaka ifike nafsi haqqa tuqatihi, mpaka ifike nafsi inatoka katika uhai wake wa kawaida katika mgongo wa ardhi na katika mwili, hali ya kuwa sisi tumekuwa muslim. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuongoza kupitia Qur'an al-Karim. Watukufu wa Islamu, Ijumaa iliyopita kuna vitu tulizungumza ambavyo leo biidhnillah tutaendelea navyo kwa kiasi ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulizungumza katika aya iliyopita, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Tulizungumzia ile shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an, Mwenyezi Mungu alivyoiteremsha ndani ya mwezi Ramadhan Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan, ambayo ndani yake mna hoja za upambanuzi, mna hoja za uongofu, mna upambanuzi katika maarifa na hekima kupitia Qur'an al-Karim.
Sasa unapaswa mimi na wewe tujiulize, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas? Ina maana hapa panazungumzwa elimu kwa uwanja mpana sana ndani ya mwezi wa Ramadhan. Inna nazzalna, kuna aya nyingine kule katika sura Ad-Dukhan, Mwenyezi Mungu anasema ameteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Tumeteremsha Qur'an katika usiku uliobarikiwa. Sasa tafakari, Qur'an usiku uliobarikiwa, Qur'an huda linnas, Qur'an upambanuzi, Qur'an hoja. Kwa ina maana kwa mujibu ilivyokuja sura ya Qur'an, yani ule mfumo uliotengenezwa kwenye Qur'an, moja kwa moja ina maana mimi na wewe tunatakiwa kwa muda mrefu sana tujitume na Qur'an al-Karim. Watukufu wa Islam, sionyeshi alama ya kulaumu wala kudharau, kwa sababu na mimi ni sehemu katika jamii, na mimi ni sehemu kati ya hao ambao tunataka kuwazungumza sasa. Utaona ndani ya mwezi wa Ramadhani tunakimbilia sana baadhi ya vitu. Tunakimbilia vizuri, mashallah, tarawih, tunakimbilia habari ya kufungua iftari kwa tende, maji, maziwa. Lakini Qur'an huda linnas, upambanuzi katika akili, upambanuzi katika moyo, hii tumeipa nafasi gani? Ndio maana mtu hata unapomwambia soma dua fulani, anakuuliza mara tatu tatu kama hajafahamu. Sema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati, hakufahamu unasema nini. Anaiona tu inasoma jumla jamaa msikitini, lakini soma hiyo, soma surati al-Fatiha. Hii ni kwa sababu hii, hii ni kwa sababu hii. Hafahamu unamwambia nini. Watukufu wa Islam, natoa mfano mwingine katika Qur'an, katika surati al-Baqara. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyahi wa sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal ard la ayatin liqaumin yaqilun. Panazungumzwa aqilun, tafakkarun. Ukiisoma aya hii ndani yake kuna fani zisizopungua 12 au zaidi ya 12. Hebu tafakari siku moja baina mimi na wewe, tumefikiri nini ndani ya aya hii ambayo ndani yake kuna fani zisizopungua 12 au zaidi ya 12 unapozinyumbua kwa maana yake. Au aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyina lakum. Tizama, linubayyina lakum, yani neno baina, Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anakubakishia mimi na wewe tuendelee kupambanua, bado anatubakishia mimi na wewe tuendelee kutafuta na kusoma na kuipambanua Qur'an. Bado Mwenyezi Mungu anatupeleka pale pale, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, kwa sababu taqullaha lazima uingie kwenye Qur'an. Upambanuzi lazima uingie kwenye Qur'an. Haiwi tu mtu tu amekaa hivi alafu kwa sababu anasali sana au kwa sababu anafunga sana alafu hiyo ndio njia mkato. Qur'ani ni habari nyingine, ndugu zangu Waislamu, watukufu wa Islam, wazee wangu, Qur'ani ni habari nyingine. Hata kama ni kwa kiwango kidogo ambacho unaweza kukitafuta kama na tunavyokitafuta sisi sote pamoja, basi Qur'ani ni habari nyingine. In kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyina lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma yukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhil umur likay la ya'lama min ba'di ilmi shay'a. Tazama aya zilivyoshona, na hii aya imesheheni fani mbalimbali. Ulikaa angalau siku moja ndugu yangu ukaanza kutafakari aya neno kwa neno, ukaanza kuiona fani ziliomo. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema in kuntum fi raibin min al-ba'th, kama kweli sisi tunapambanua na tunapinga na tunabisha hakuna kufufuliwa. Tizama tulivyoumbwa kwa udongo, kisha kwa tone la manii. Tone la manii Lina sperms ambao kuwahesabu inakuwa ni kazi ngumu. Lakini je, kabla ya sperms kulikuwa kuna nini? Kabla ya sperms ya tone la manii ambalo baba anatoa, je, kilikuwepo nini kabla yake? Maanake sperms wanatoka wanaingia katika eneo la mama. Lakini je, kabla sperms kulikuwa kuna nini? Kabla wale wadudu nini kilikuwepo? Na kabla vile vimelea vilivyokuwa kwa mama na baba nini kilikuwepo kabla? Ndio utakajiona mimi na wewe tunatoka katika safari ya mbali. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinati min alhuda walfurqan taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Kwa sababu kabla ya tone la manii hukuwa kitu kabla. Sasa kile kiungo kilichofanya umbile la tone la manii ni nini? Ukitembea katika sura Waqia, ambayo sitaki tutanuke sana huko katika kuyazungumza, liko umbo usilolijua na mimi nisilolijua, lakini uliko umbo unalolijua. Umbo unalolijua ni hili ambalo tunalizungumza kwenye Qur'an, ambalo in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfatin, ambalo tumeumbwa kwa udongo, tukatoka kwa tone la manii, kisha tukapande la damu, tukapande la nyama ambalo lina sura na ambalo halina sura, kisha tukawa kiumbe kamili, kisha tukatoka katika tumbo la mama, kisha tukapata umri wa kuwa tunajitambua, kisha tukapata nini? Kisha tukawa na umri mkubwa. Wengine wanakufa, wengine wanabaki kuwa hai, kisha tukawa na uzee, kisha tukawa tulikuwa tukijitambua, kisha na kwa hatujitambui, hali ya kwamba tulikuwa tunatambua. Mathalan, itafika siku mie ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amenikadiria umri mrefu, hichi ninachokisema hapa sitokuwa na uwezo nacho kukisema. Hichi ambacho naweza kukifikiri hapa kwa idhini ya Allah kukisema, sitakuwa na uwezo kukifikiri. Naweza nikabaki tu hivi kama gogo. Huo ndio utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ninapoambiwa mimi na wewe taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa antum muslimun, Qur'ani hiyo inakusaidia kwa sababu aya hii moja ikisomwa wewe ikufungue uende mapana zaidi. Unaposema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, isije tu katika kaimati tende kusali tarawih mwanzoni, ikifika katikati tunapungua. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas, huda linnas wa bayinati minal huda wal furqan faman shahida minkum shahra falyasum, ambaye mwezi huu amehudhuria afunge. Tizama aya chini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Kuna kitu na kichupa hapo kidogo. Wa idha sa'alaka ibadi inni fa inni qarib. Hapa pana fani nyingine. Waja wangu wakikuuliza, kwanza mpaka mtu au mja au Muislamu afike anamuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina maana huyu ana msingi wa elimu. Kama mtu yupo yupo tu hivi, pamoja na kwamba anasali na ana vitabu vingi, lakini hawezi kujiuliza wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib. Kwa nini amuulizi Allah Subhanahu? Kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutaka hoja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kujifunza namna kuomba ni elimu, nayo inataka kusoma. Msingi wake ni Qur'an al-Karim. Vinginevyo tunaweza tukabaki tu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati, lakini ndani ya moyo hatujajifunza kitu. Fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi, basi wanitikie mimi na waniamini mimi. Kuna kuitikia na kuamini. Hoja ya kujibiwa dua ni kuitikia, kumwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini. Nini kuamini? Nini kuitikia? Qur'ani inataka kusomwa. Watukufu Waislamu, tusibaki tu ukawa tunafungasha kama mabehewa ya treni. Qur'an kuna upambanuzi mkubwa. Qur'an ina hoja nyingi. Qur'an inakupa hoja za kukujengea afya katika hali zote mbili, za kimwili na za kiroho. Qur'an hiyo hiyo kwa aya hizo hizo. Kwa mfano katika Qur'an aya mbili, surati Yunus na surati Isra. Nadhani tuliwahi kuzungumza, sina hakika kama mlikuwa hapa au wapi, lakini kurudia si vibaya. Mwenyezi Mungu anasema wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin. Sasa ukiisikia aya hiyo ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, mara nyingi uzoefu unakwenda kwamba watu wanasomewa mashetani, kumbe pamoja na hilo ndilo, lakini kuna ziada. Inapokuwepo Qur'ani kwenye moyo wa mja, mja huyu hadhulumu. Hadhulumu kwa maneno, wala hadhulumu kwa vitendo, wala hadhulumu kwa mikono yake, wala hadhulumu kwa dhamira yake, wala hadhulumu kwa tumbo yake, wala hadhulumu kwa ulimi wake, wala tumbo lake.
Sasa jamii ikiwa iko hivyo, ina maana maradhi mengi tutaepukana nayo, ukimwi tutaepukana nayo, kasendo tutaepukana nalo, dhulma za ushirikina tutaepukana nazo, kwa sababu kila mtu anacho kitu kwenye moyo wake ambacho kinamtunza katika mwili na nafsi. Ukikosa Qur'an, mimi nawe tukiikosa Qur'an, halafu kwa kuifuata kwa vitendo Qur'an, kwa kufuata maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam anayotupambanulia Qur'an, lazima tudhulumu mwili na lazima tudhulumu roho. Viwili hivi lazima dhulumu mtu. Hana kitu. Tulisoma hadithi ile, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaiti al-akhrib. Hana kitu. Sasa kama hana kitu lazima adhulumu hivyo. Akianza kujidhulumu yeye mwili wake na roho yake, ina maana kuwadhulumu wengine kazi rahisi zaidi. Sasa jamii unaikuta inaoza, dhulma imetanda, mtu dhidi ya mtu, mwingine dhidi ya mwingine. Watukufu Islamu, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Qur'ani imeteremshwa katika siku uliobarikiwa, usiku uliobarikiwa. Sasa usiku uliobarikiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, inna anzalnahu fi lailatil qadr, tumeteremsha Qur'ani ndani ya usiku wenye cheo. Tafakari Qur'an, usiku wenye cheo. Tafakari ndugu yangu, usiku uliobarikiwa. Tafakari vyema, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas, uongofu, upambanuzi, hoja za upambanuzi. Vyote hivi ni neema ambayo Allah Subhanahu wa ta'ala ameleta kwako, akaleta na kwangu. Usiku. Halafu kwa nini Allah Subhanahu wa ta'ala anazungumzia usiku? Kwa nini pazungumzwe sana usiku? Inna fil layli la sa'atan la yuwafiquha rajulun muslim yas'alu Allah ta'ala khairan min amri dunya wal akhirah illa a'tahu wa iyyahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika ya usiku, inna fil layli, hakika ya usiku, la sa'atan, kuna wakati maalum, la yuwafiquha rajulun muslim, haiwafikii, yani muslim haiwafikii ikawa time hiyo yuko nayo tena, akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya kheri katika mgongo huu wa ardhi, kwa kutaka ya kheri katika ardhi ya dunia na ya akhira, illa atahu wa iyyahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humfanikishia na humpa. Lakini je, tunataka nini? Tunachagua nini? Watukufu wa Islam, usiku ni sehemu au ni wakati wa maisha ambao kwa mwanadamu, kwa Muislamu una thamani kubwa sana, lakini tumejisahau kutumia fursa ya usiku. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum wa nafsi awwalan bi taqwallahi wa ta'atihi. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Watukufu wa Islam, nakuhusieni juu ya jambo la kumcha Allah Subhanahu wa ta'ala kama ambavyo kwanza nihusia nafsi yangu. Watukufu wa Islam, usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza kuhusu usiku, na usiku umezungumzwa kupitia kwenye Qur'an al-Karim, lakini usiku pia umezungumzwa kupitia kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini usiku una upambanuzi wa maana ya thamani. Faida, miongoni mwa faida kubwa ambazo ukifanya ibada usiku, kwanza unakuwa na jasiri dhidi ya nafsi yako wewe mwenyewe. Unapofanya ibada usiku unakuwa jasiri dhidi ya nafsi yako wewe mwenyewe. Vipi unakuwa jasiri? Yaani nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu, Nafsi inapata sana msukumo wa kutaka mambo fulani hivi, hata kama mambo yale wakati mwingine mtu analazimisha kwa yako nje ya uhalali au yako ndani ya shaka. Sasa nafsi inasukuma hivyo, lakini mtu anapofanya ibada usiku na ibada ile ikawa ya dhati, basi inakuwa sehemu ya ujasiri, anakuwa katika moyo wake. Mja anakuwa jasiri dhidi ya kukabiliana na yanayofaa, anakuwa jasiri wa kukabiliana nayo yasiyofaa, anakuwa jasiri wa kufikisha ujumbe ujumbe unaotakiwa kufikishwa, anakuwa jasiri wa kuweza kuzuia anachoweza kuzuia. Mja anakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa karibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Karib, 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 yani Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu kuliko ambavyo mimi na wewe tunaweza kufikiri, kuliko ambavyo mimi na wewe tunaweza kufahamu. Wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Aya hii tulisoma Ijumaa ile. Rehema yake imeenea katika kila eneo. Yani ukilichukua lile vumbi ambalo wewe na mimi tunaliona katika jua na mwanga wa jua, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, ameenea pote katika mamlaka yake. Ikiwa hivyo ndivyo tukufu Islam, tizama moyo wako, tizama na moyo wangu, mimi na wewe tunacho kitu gani ambacho kwa sababu ya ukaribu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna mafunzo tunayopata kabla na ndani na baada. Tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla zur wala amalu bihi, yule ambaye anafanya uzushi wala amalu bihi, na akaendelea kuutenda akausimamia kufanyia kazi hiyo, falaisa Allahu hajata, Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Tulizungumza kwa mukhtasar sana, hana haja na kujizuia kwake kwa kinywaji chake na chakula chake. Sasa tazama mfano uliopo katika jamii leo. Watukufu Islam, sote tunaweza kuwa mashahidi ya katika mitandao ya jamii, baadhi, sijui nitumie lugha gani, lakini nitatumia lugha nifahamike. Baadhi ambao wamesoma vitabu vingi na wanajua vizuri lugha ya Kiarabu kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu aliwaruzuku, na wamesoma katika vyuo vikuu, na kwa sisi katika jamii yetu tumezoea tunaitana mashehe. Tizama wanavyoumbuana na wanavyokashifiana. Mimi na wewe tunajifunza nini kwao? Kwa mimi na wewe watu wadogo tunajifunza nini kwao? Hapo unapata kuona na kujifunza. Sasa unapokosa kusoma Qur'an, unaweza kuona mashehe wako vile au wacha Mungu wako vile, kwa sababu mtu akionekana anasoma kitabu cha Kiarabu na anakipambanua na anapita maeneo mengi, unasema yule mcha Mungu, kumbe hali iko tofauti. Kusoma fani na ucha Mungu ni vitu viwili tofauti. Aweza mtu akasoma fani yoyote lakini asiwe mcha Mungu, lakini ili awe mcha Mungu lazima asome. Kwa hiyo mtu anafika pahala, yani utaona katika mitandao mtu kaikewa nyundo juu ya kichwa, yani shekhe kamwekea shekhe mwenziwe kopi ya nyundo ya kichwa, mwingine kamziba mdomo, mwingine kamtia X, mwingine kamziba macho, mwingine anaitwa mpuuzi, mwingine anaitwa mzembe, mwingine anaitwa mropokaji, mwingine anaitwa muhuni. Yani kila mmoja anapewa jina lake, anayesema vile msomi, anayeambiwa vile msomi. Sasa mimi na wewe watu wadogo tushike lipi? Unaweza ukafika pahala sasa kwa unawalaumu wanasiasa, kumbe hakuna tofauti ya wanasiasa na watu wa aina hiyo. Unaweza ukafika pahala unawalaumu watu wa kawaida, kumbe hakuna tofauti. Tofauti iliyopo ni fani tu, kwamba yule amesoma Kiarabu, anajua lugha, anajua history, anajua hichi, na huyu huko amesoma engineer, huyu huko amesoma daktari, huyu huko amesoma yeye imamu, huyu huko tofauti inakuwa kama ni fani tu fulani, lakini takwa ni jambo jingine. Laysa almu'minu bit-ta'an wala al-la'an wala al-fahish wala al-baghi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema haiwi kwa muumini, laysa almu'min, haiwi kwa muumini kusema sema maneno hivi ya ovyo, ambayo maneno ya ovyo yanaingia katika uzushi, yanaingia katika fitna, yanaingia katika hasad, yanaingia katika udanganyifu.
Wala laani wala alfahishi wala albaghi, wala hana tabia kula nilani, hana tabia kusema uongo uongo, hana tabia kusema uchafu uchafu. Lakini ukitizama katika mitandao iko hivyo. Sasa je, ile ndio njia ya sunna ya kuelimishana? Au ile ndio njia nzuri ya kuelimishana? Sasa unaweza kujenga uadui kwa sababu unayemwambia vile wakati mwingine huwa ni baba wa watoto fulani. Anayekuwa vile huwa ni baba wa watoto fulani, au ni mume wa mke fulani, au ni mtoto wa mama fulani, au ni mtoto wa baba fulani. Na huyu ni baba anayesemwa ambaye ana watoto, naye ni mtoto ambaye ana baba, ana familia. Unadhani familia yake inakuwa vipi? Inafurahia? Je, wale wanafunzi wake wanafurahia? Kwa hiyo yule kasema, yule kasema, yule kasema, yule kasema, yule kasema, ndio njia nzuri. Watukufu Islam, kusoma vitabu vya Kiarabu, ukasoma Qur'an kwa tafsiri nyingi, ukawa una ukuta mkubwa katika kiambaza cha vitabu, bado si hoja kwamba mtu wa aina hiyo yeye ni mtu wa mcha Mungu. Sio hoja. Wala si hoja kwamba mtu huyo hawezi kudhulumu nafsi yake au ya mwingine. Sio hoja. Attaqwa hahuna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ucha Mungu uko kwenye moyo, na ucha Mungu lazima udhihirike kwa tabia ya maneno na tabia ya vitendo. Mimi na wewe lazima tudhihirike. Tukikosa kudhihirika kwa vitendo na maneno, tatizo litakuwa. Lakini hatuwezi kudhihirisha kwa sababu tunasoma vitabu sana. Kwamba mtu kaja akafungua kitabu hichi kaka pembeni, ana mlima wa vitabu kauweka hivi. Nikupeni kisa kimoja kwa muktasar sana. Yuko mtu ambaye namfahamu, ni mtaalamu na msomi mzuri, kama sijakosea ni katika miaka ya 90 na kitu. Yule bwana alikuja na wenzake watatu katika eneo fulani. Alicholifanya sithibitishi kama huyu ndiye au siye, mpaka nikamfuata ambaye yule ambaye yuko naye, bwana huyu ndiye fulani, akanambia ndiye. Sasa tunajifunza nini? Ni mtu maarufu, alikuwa akifanya kazi serikalini wakati fulani, alafu baadaye nikamwona kapotea. Juzi juzi nimemwona, nimemkumbuka tena. Alikuwa anafanya kazi serikalini katika taasisi fulani, kama sijakosea. Kama si hivyo basi alikuwa katika taasisi fulani ambayo inasimamia baadhi ya mambo ya dini. Unajiuliza sawa sawa. Sasa lakini sasa hoja, mtu wa kawaida kama hivi mimi na wewe anapoona watu wanasoma vitabu wanashtuka. Lakini takwa ipo. Kama takwa ipo, kwa nini unasema uchafu kwa mwingine? Na kwa nini unachora picha inatolewa, inachorwa macho, inapigwa X, inachorwa hivi, huyu right, huyu wrong, huyu kaekewa nyundo, yule mzushi, yule muongo, yule mpuuzi. Takwa iko wapi? Ulimi unahitaji hifadhi ya takwa, hali kadhalika macho, hali kadhalika tupu. Wama kuntum tastatiruna an yashhada alaykum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakin dhanantum anna Allaha la ya'lam kathiran mimma ta'lam. Je, tunadhani kwamba, tizama dhana Mwenyezi Mungu anapojenga, tunadhani kwamba macho yetu, masikio yetu, ngozi zetu, kwa nini tumezuia hata tusifiche yale matendo yetu? Yaani mtu ngozi yake ni dhidi yake, macho yake ni dhidi yake, tupu zake ni dhidi yake, kila kitu ni dhidi yake. Vipi hakuweza kuficha katika ule uchafu ambao anatenda? Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu, anajua na anasikia. Watukufu Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuisoma Qur'an al-Karim. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuifahamu Qur'an al-Karim, atupe nguvu na kuweza kufahamu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atupe nguvu ya kuweza kuwapambanua wapambanao, kuwapambanua wapambanao ambao kwetu sisi hakuna msingi wala hoja yoyote. Kuna kusali usiku, kuna kuibada usiku, kuna kusujudu usiku, Allah anakuwa karibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza Kuna kusoma usiku, kuna kufanya ibada. Sasa unapopoteza muda kwa kutazama watu wanaopambana nao kwa vitabu, kwa mashehe fulani na mashehe fulani, mwalimu fulani, mwalimu fulani, sijui wanachuoni fulani, anakupotezea muda. Tafuta Qur'ani uisome, tafuta mfumo wa ibada usome, jitume usiku na mchana kusoma, kuwa mwadilifu wa kuhifadhi nafsi yako na mwili wako na roho yako, kuwa nafsi yako kuhifadhi macho yako, kupata nguvu ya kuhifadhi masikio yako na tupu yako na tumbo lako, na kutafuta riziki ya halali, kutunza familia nyumbani. Alafu wapambana, wanaendelea kupambana, wanalala, wanatafuta. Inna Allaha amarakum wa bada bi nafsi wa thanna bi malaikati musabbihatu bi qudsi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jini wa insi wa qala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma faqihna fid din wa allimna ta'wil wa tafasir. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma rabban nas mudhhibil ba's ashfi anta shafi la shifa illa shifauk shifa la yughadiru saqaman wala alama biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurkum washkuru ni'mahu yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat. Barakallahu fikum wa jazakumullahu.